Bwatibu, ni nafanya kazi ya bodaboda, dereva wa bajaji, nafanya kazi stendi ya Pangani pale Commercial. Upandaji wa mafuta unatupa changamoto sana bodaboda, hasa hususan kwenye abiria. Abiria sasa hivi utakapomwambia kutolee shilingi 3,000, anang'ang'ana shilingi 2,000, wakati mafuta yamepanda bei sana sana. Juu ya mafuta kupanda, kila kitu kinapanda, kwa sababu vyakula vinaletwa na usafiri, usafiri unatumia mafuta, kwa hiyo lazima kila kitu kipande kupitia mafuta.
Okay.
Abdalla Salimu ni mkazi wa Tanga.
Shughuli zako?
Tanga Majengo. Shughuli yangu mimi ni bodaboda kubwa sana, kutokana na mafuta yamepanda kiasi kikubwa sana kwa si bodaboda ama si bodaboda tu, kwa hali ya sisi ambao tuko chini, yani tunapata shida sana kwenye mafuta. Yani ukitazama katika usafiri, unampeleka mtu hapa mpaka stendi, mazoea ni buku ambao ni 1000. Lakini bwana, sasa hivi tunapata shida, bei ni ile ile, huwezi kupandisha. Mafuta yakipanda, bodaboda si hatuwezi kupandisha na sisi nauli. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa kwa hasara yetu ya mafuta. Lita moja ni 3435. Kwa sasa hivi mafuta yamepanda sana. Mwanzoni tulikuwa tunanunua mafuta 3210. Petroli ishuke. Haswa kwa petroli sisi tunapata shida. Serikali ituone kwa sisi watu wa hali ya chini. Haswa kwa sisi bodaboda tunapata shida sana.
Upandaji wa mafuta kwa sisi wafanyabiashara kama sisi unatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu aidha ukienda labda mjini kule kununua bidhaa mbalimbali kama vile mafuta, kule unakuta kule bei zishapanda. Kwa hiyo ukija huku dukani nawe lazima uongeze kidogo bei uiongeze kidogo ili uweze kupata chochote. Na athari yake inakuja kwamba mteja anakuja, tunamwambia mafuta yamepanda bei, kwa hiyo sasa hivi labda robo ya mafuta ilikuwa tunauza 1000, sasa hivi imeongezeka ni 1100. Sasa mteja ukimwambia sasa hivi ni 1100, anasema sisi hiyo hatuijui.
Kwa majina naitwa Rajabu Sefu Juma, ni mkazi wa hapa Majengo, nilikuwa kama bodaboda. Changamoto ya mafuta, tangu mafuta yameweza kupanda bei, sisi kama bodaboda imetuathiri sana, kwa sababu bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kwa unakuta wakati mwingine unapakia abiria labda sehemu ya shilingi 2000, yeye anakupa 1000. Kwa hiyo inatuathiri sana. Wito wangu kwa serikali ituangalie sisi kama bodaboda, kwa sababu asilimia 80 ya vijana kazi yao ni bodaboda. Kwa hiyo serikali ituangalie kwa jicho la tatu. Kwa upande mwingine ukiangalia kama bidhaa labda kama maharage, nafaka mbalimbali zimepanda bei pia. Ukiangalia yani nafaka zimepanda bei kwa sababu mafuta yamepanda bei. Kwa sababu labda ukichukua labda kama ni viazi kutoka Lushoto au sehemu mbalimbali unatumia usafiri wa gari. Kwa gari hiyo pia inatumia mafuta. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku lazima nao wapandishe bei zile bidhaa. Kwa naiomba serikali tusaidie sisi kama vijana wa bodaboda na watu wengine pia ituangalie sana, kwa sababu inatuumiza sana sisi kama bodaboda.
Salmini Eliasa Selemani. Mafuta sasa hivi yamekuwa ni gharama yako juu sana, yanatuumiza sisi wasafirishaji wa bodaboda, na pia biashara imekuwa ni changamoto, sababu watu wanapanda daladala, maana bodaboda imekuwa ni juu, kwa hiyo wanapanda daladala, hatupati abiria, kwa hiyo ni changamoto. Tunaomba serikali watupunguzie bei ya mafuta iwe kama zamani 2000, 1600, 1800 kidogo itatusaidia sisi.